السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الذكر والأنثى وجعل بينهما مودة ورحمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. الحمد لله. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wasieni pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mola mtukufu. Hakika wamefaulu wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam atwambia na kututahadharisha, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala ar-rijali min an-nisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, sikuacha kitu baada yangu ambacho kwamba kitakuwa ni mtihani. Mtihani kama huu adharra, una madhara zaidi kwa wanaume minan nisai, kuliko wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna kitu ambacho kwamba atakiacha baada yake yeye ambacho kwamba kitakuwa na fitna, ni mtihani wenye kudhuru zaidi kuliko ni kwa mwanamume kuliko mwanamke. Yaani mwanamke ni fitna na ni madhara makubwa kwa mwanamume endapo atakuwa hatakuwa ni mwenye kuchunga ama hatujua namna gani ya kukaa nao. Tukisema wanawake adharra ala rijali, wana madhara makubwa kwa wanaume, haimaanishi ni wanawake wote. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia huyu mwanamke ndio mama, akamjalia mwanamke ni dada, mwanamke akawa ni mke pia vile vile, akapewa masulia. Walmar'atu ra'iya fi baiti zawjiha, mwanamke ni msimamizi katika nyumba ya bwanake, akapewa majukumu maalum ya kusimamia nyumba. Sasa hapa ndipo mahali ambapo kwamba tutakuwa ni wenye kusimama. Ni wakati gani mwanamke atakuwa na madhara kwa mwanamume, ama ni madhara gani ambayo kwamba wanaume wanayoyapitia kutoka kwa wanawake? Hii ndo khutba yetu ya leo. Jambo kubwa kwa mwanamke, dhara kubwa kwa mwanamke ndi anapokosa dini. Mwanamke kukosa dini ndiyo tatizo kubwa sana. Lakini tukizungumzia mwanamke hatuzungumzii kwa kumkashifu wala nini, la, bali tunazungumza kwa ajili ya kutafuta suluhisho, namna gani tutaweza kuwanyoosha, namna gani tutaweza kukaa nao kwa njia mzuri. Alhamdulillah, sote tuko hapa tumeng'ara, tumevaa vizuri. Ni kwa sababu gani? Wengi wetu ni kwa sababu ya wake zetu, nikiwemo mimi mwenyewe. Hii zote ni shughuli ambazo kwamba tumeshughulikiwa na nani? Na wake zetu majumbani, kwa wale ambao kwamba wamebahatika kupata wake. Amekunyoshia nguo yako, amekupigia nguo pasi, amekuoshia nguo zako, amekupaka mafuta leo ukawa unapendeza, ni kwa sababu yao. Kwa hivyo hatuwakashifu wanawake, ni wanawake, ni wake zetu, ni mama zetu, ni dada zetu, tunawapenda. Lakini tuchunge, endapo mwanamke akikosa dini Ana madhara makubwa sana, na hiyo ndio hutuba yetu ya leo, madhara ya mke kukosa dini, ndio hutuba yetu ya leo. Mwanamke ndio starehe ya dunia. Ad-dunya mataa, dunia ni starehe. Wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah, lakini bora wa starehe ya duniani ni kupata mwanamke aliyekuwa mwema, ni kupata mwanamke as-saliha, mwanamke ambaye kwamba anayejua kukaa na mume. Ukifika umepata mwanamke kama huyu ambaye kwamba anajua haki yako, anajua ataweza kukuchunga, basi wewe utakuwa uko peponi na ili hali uko duniani. Lakini endapo utapata kinyume chake, utakuwa katika jahannam na ili hali hujafa, na ili hali uko duniani, lakini uko katika jahannam kwa sababu ya kupata mwanamke aliyekuwa mbaya. Ndio utakuta mapendekezo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuoa. Mtume akasema kwamba watu huoa kwa mambo manne. Watu huoa, sio kwamba ni mapendekezo ya Mtume, la. Tunkahu almar'a, mwanamke huolewa, yani watu huoa wanawake kwa moja katika sifa nne. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lijamaliha, kwa sababu ya uzuri wake, ni mrembo. Umemwona mwanamke ukamtamani kwa sababu ya urembo wake. Mwanamke huolewa kwa sababu ya nasabiha, kwa sababu ya nasaba yake. Ni mtu ambaye kwamba familia yake ni kubwa, familia yake ile heshima, ukaenda ukamuoa. Mwanamke anaolewa kwa sababu ya mali, anaolewa kwa sababu ya mali aliyokuwa nayo. Kuna watu wanatafuta wanawake wenye mali, kuna watu wanatafuta mwanamke mwenye mali. Ndio utakuta hata pengine ni kijana mdogo wa miaka 20 anakwenda kumuoa mwanamke wa miaka 60, ni kwa sababu ya mali aliyokuwa nayo apate kulelewa. Yote haya lidini ya pia vile vile kuna kuolewa mwanamke kwa sababu ya dini yake. Lakini mapendekezo na chaguo la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akutambia fadhfar bidhati din, chagua mwanamke mwenye dini, wachana na hizo zote. Fadhfar bidhati din, mchague mwanamke ambaye kwamba atakuwa na sifa ya dini. Fa idha fukida din min almar'a, kukikosekana dini kwa mwanamke, fa inna jamalaha la yanfa, urembo wa mwanamke hautofaa. Mwanamke akikosa dini, hata kama ni mrembo, urembo wake hauna maana yoyote. Wa maluha la yanfa, na mali yake pia vile vile hayanufaishi mwanamke kukosa dini. Nasaba yake mwanamke haitonufaisha kama mwanamke mwenyewe hatakuwa na dini. Bal takun fitnatan, bali itakuwa ni fitna ala nafsiha wa ala baitiha, bali italeta janga huyu kwake yeye mwenyewe, itakuja kumwangamiza na itakuja kuangamiza familia mzima kwa sababu ya kukosa dini. Atakuja kuangamiza yeye mwenyewe, nyumba yake, watoto na mume, kwa sababu ya mwanamke kukosa dini. Mwanamke ni kiungo muhimu sana katika familia. Akaambiwa kwamba almar'a al-um madrasatul ula, mama ndo akawekwa kwamba yeye ndo madrasa ya kwanza, shule ya kwanza kwa mwanadamu ni mama. Shule ya kwanza kwa mwanadamu yote ni mama. Mama akinyooka, basi mtoto pia vile vile atakuwa ni mwenye kunyooka. Lakini mama akiwa ni mtu wa kukata viuno katika TikTok, basi usitarajie nyumba ama watoto watakaokuwa wema. Usitarajie, tarajia shari ambayo kwamba itakuja mbele yako. Kwa hivyo almar'atu fil Islam laha makanatun adhima, mwanamke katika Uislamu amepewa heshima kubwa sana. Ni mama tumesema, ni dada, ni binti, ni mke. Wakad jaalaha alislam asasan fi binai al-usra as-saliha, Uislamu ukamweka mwanamke na kumfanya ndio awe ni msingi katika kujenga familia, ni msingi katika kuijenga familia yote ambayo kwamba inataka iwe ni familia njema ama familia iliyokuwa mzuri. Fa idha salahat almar'a, mwanamke akitengea katika nyumba, mwanamke akiwa mwema katika nyumba, basi salahat alusra, familia itatengeneza.
Familia itakuwa ni yenye kutengeneza, itakuwa ni yenye kufaulu na itakuwa ni yenye kutengea. Wa idha fasadat, na mwanamke akiwa akiharibika, mwanamke akiwa hana msimamo wa kidini, basi fasadat al-usra wal mujtama, familia itaharibika na mujtamai mzima, jamii mzima itakuwa ni yenye kudhurika kwa sababu ya yule mwanamke kukosa dini. Kwa hivyo mwanamke ni kiungo muhimu sana katika familia, na Uislamu umempa nafasi kubwa kuliko dini yoyote nyingine ile. Usidanganywe kuona kwamba Uislamu umemnyanyasa ani mtoto wa kike ama mwanamke. La, Uislamu umekuja kumpa nafasi kubwa sana. Juzi juzi tu mwanamke ambaye kwamba hajielewi wa Kiislamu, kiongozi wa nchi, anakuja kusema maneno mabaya kwamba Uislamu umemnyanyasa mwanamke. Maneno ya kufru. Uislamu ndio ambao kwamba ulikuja ukampa nguvu mtoto wa kike na kumuinua mtoto wa kike. Uislamu hakuja kumnyanyasa mtoto wa kike. Ukiangalia tarehe ya Kiislamu kabla na baada, utakuta ni tofauti kubwa sana baina al-mashriqi wal maghrib, kwamba Uislamu ulikuja kumuinua na kumpa nafasi kubwa huyu mtoto wa kike. Kwa hivyo almar'atu saliha sababun li saadati zawj wal aulad wal usra, mwanamke aliyekuwa mwema ndio sababu ya kutengea, ni sababu ya kufaulu mume, watoto na familia kwa jumla. Nakwambia mwanamke akiwa mwema, hata mwanaume akiyumbayumba, lakini mwanamke akiwa na msimamo, ni rahisi sana kumtia mwanamume katika dira ama kumtia mwanamume katika msimamo wa kidini kuliko mwanamke kutiwa, kuliko mwanamke au mwanamume kumtia mwanamke katika dini inakuwa ni ngumu kushinda mwanamke kumtia mume katika msimamo wa kidini. Kwa hivyo almar'atu saliha, mwanamke aliyokuwa mwema ndio sababu ya kufaulu katika nyumba, mume, watoto na familia mzima. Salahu almar'a huwa salahu lumma, kutengea kwa mwanamke ndo kutengea umma mzima, ndo kufaulu kwa umma mzima. Umma mzima wamefaulu kwa sababu ya mwanamke. Utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake, kabla ya kumtumiliza, kitu alichokifanya kikubwa Mwenyezi Mungu alimwangalia ni mke gani wa kumpa. Kabla ya kumtumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akampa mke ambaye kwamba mke kama ule ndio ikawa ni sababu ya Mtume kusimama na kupata nguvu kwa sababu ya mkewe, naye ni mkewe wa kwanza Bibi Khadija. Alifanya kazi kubwa sana radhiallahu ta'ala anha, alifanya kazi kubwa sana ya kukaa na kumshika na kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kigumu sana, kigumu, kipindi ambacho kwamba watu wake walimkataa, lakini Bibi Khadija akawa ni mwenye kumshikilia mpaka badhalat amwalaha, akawa ni mwenye kutoa mali yake. Alikuwa ni tajiri mama kama huyu, akatoa mali yake yote kwa ajili ya Uislamu, akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam aondeshe Uislamu. Mama kama huyu ndio mama ambaye kwamba aliweza kusimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kigumu sana. Anakuja anababaika, zamiluni zamiluni, nifinike nifinike. Alipokuwa katika ghar Hira, wakati alipomuona Jibril kwa mara ya kwanza, anamuona malaika Jibril, akababaika, akija nyumbani, nifinike nifinike. Akamwambia ni kitu gani? Akamwambia ni hivi na hivi na hivi. Akamwambia la yukhzika Allahu abadan. Akamliwaza, wewe kazi unaifanya ni kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu hawezi kufedhehesha wewe. Mwenyezi Mungu hawezi kuaibisha. Mwenyezi Mungu hawezi kukupa yaani Mwenyezi Mungu hawezi kukutupa wewe. Wewe unashika familia, wewe una unga undugu. Akamsifu kwa sifa nyingi sana. Mtume akatulia kwa sababu ya maneno mazuri ambayo kwamba aliweza kuambiwa. Kwa hivyo almar'atu as-saliha, salahu almar'a huwa salahu al-umma. Kutengea kwa mwanamke, kufaulu kwa mwanamke ni kufaulu kwa umma. Angalia leo tunastarehe kwa matunda kazi kubwa aliyofanya Bibi Khadija kumliwaza na kumshika Mtume katika kipindi kigumu. Leo sisi tuna enjoy Uislamu wetu kwa sababu ya nini? Kufaulu ama kupata mwanamke aliyekuwa mwema. Kwa hivyo mwanamke kama huyu, wazauju salih idha arada baitan sa'idan falyahris ala zawjati salih.
Na mume yeyote ambaye kwamba ataka kupata nyumba iliyokuwa njema, nyumba mzuri na watoto watakaokuwa wazuri, basi na afanye haraka kutafuta mwanamke ambaye kwamba atakuwa ni mwema. Fahiya aunun ala taa, mwanamke ndio msaidizi mkubwa katika taa. Mwanamke ana msimamo, mwanamke akishika dini anashika, si mambo ya mchezo mchezo. Mwanamke ni mtu ambaye kwamba ana misimamo mikubwa sana, na mwanamke akiamua ukorofi unakuwa ni ukorofi, na akiamua dini anakuwa ni mwenye kushika dini. Mwanamke harudi nyuma. Kwa hivyo mwanamke anakuwa mwema, anakuwa ni msaidizi kwa mume na kumhifadhi juu ya fitna. Fa inna almar'ata as-saliha tudkhilu zawjuha wa auladuha aljanna, mwanamke aliyokuwa mwema anawaingiza mumewe na watoto wake katika pepo. Mwanamke aliyekuwa mwema anahakikisha anaingia yeye na watoto wake na mumewe katika pepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wema aliokuwa nao, kwa sababu ya dini aliyokuwa nayo, anahakikisha kwamba yeye, kwa sababu yeye amenyooka, kwa sababu mwanamke ndio mwenye nyumba, mwanamke ndiye aliyeshikilia nyumba, usidanganywe na hilo. Mwanamke ndiye aliyeshikilia nyumba. Mwanamke akiwa na msimamo, basi nyumba kama ile imefaulu. Mwanamke ikiwa ni tiktoka wa kutingisha viuno, nyumba kama ile hakuna msimamo wote, usitarajie chochote katika nyumba kama ile. Sasa fa inna almar'ata saliha, mwanamke mwema huingiza mke mume na watoto katika janna. Walmar'atu alfasida, kinyume chake sasa, na mwanamke mbaya, ghaira dinia, asiyekuwa na dini, mwanamke mchafu asiyekuwa na msimamo wa kidini, basi katuriduhu mawarid alhilak, huyu atawapelekea waangamie haswa. Mwanamke usipochunga itakuwa ni sababu ya kwenda kuingia katika moto wa Jahannam. Wengi katika wanaume watajikuta siku ya Kiyama wanaingizwa katika moto kwa sababu ya wake zao, kwa sababu ya wake zao. Wanawake wataweza kupeleka peponi au wanawake wanaweza kukuingiza katika moto. Ni viumbe ambao kwamba wa ajabu sana, ni viumbe vya hatari. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupigia mfano. Daraba, angalia ujasiri wa wanawake walivyokuwa wakitaka ukorofi, vile wanavyosimama na ukorofi. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain fakhanatahuma. Angalia wanawake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapiga mfano hii, tuchukue vizuri sana, tuangalie hawa watu ni watu ambao kwamba tunataka tukae nao kwa hadhari sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapiga mfano wa wanawake wawili. Daraballahu mathalan lilladhina kafaru, wale ambao kwamba waliokufuru, lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut, mke wa Nuh, Nabii Allah Nuh, na mke wa Nabii Allah Lut alayhi salatu wassalam, wake wa manabii, wake wa manabii, si mke wa mimi na wewe, ni wake wa manabii wakubwa katika manabii ambao kwamba Nuhu ni katika mitume mkubwa, Nabii Allah Lut katika mitume wakubwa, lakini hawa walikufuru, fakhanatahuma, wakawafanyia khiana. Hawa katika nyumba Baitun Nubuwa, lakini wanaendea kinyume, wakafanya khiana. Khiana ni kinyume cha uaminifu, na hapa haimaanishi kwamba walikuwa ni wazinifu. Ibn Abbas asema kwamba hakuna mke wa mtume yoyote ambaye kwamba aliyetoka nje ya ndoa. Hakuna mke wa nabii yoyote ambaye kwamba aliweza kwenda nje ya ndoa. Khiana ambayo kwamba waliofanya hapa, ukiangalia baadhi ya tafsiri za wanazuoni, mke wa Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam, huyu alikuwa akija mtu kusilimu kuamini, anatoa ripoti kwa wale majababira, kwa wale watu wakorofi, wale watu ambao kwamba miji kafiri ile mikubwa, anapeleka ripoti, mtu fulani bana alikuja jana akasilimu, mtu fulani amekuja kuamini, anapeleka ripoti kule, na ni mke wa mtume huyo. Lakini hiyo ndio khiana ambayo kwamba walifanya. Ukija kwa mke wa Nabii Allah Lut alayhi salatu wassalam, Nabii Allah Lut Kama tunavyojua mtihani wa Nabii Allah Lut, watu wake walikuwa wakifanya kazi za ushoga, kazi wanaume kwa wanaume kuingiliana, mambo ya uhanithi. Sasa mama kama huyu, mke wa Mtume Lut alayhi salatu wassalam, huyu alikuwa kukija wageni wa kiume, kukija vijana wa kiume kama wageni nyumbani, anapeleka ripoti. Alikuwa anawasha moto, ikifika asubuhi wale watu wabaya wanaona moshi, wanajua kuna wageni kwa nyumba nani, kuna mali mapya yameingia kwa nyumba ya Nabii Allah Lut alayhi salatu wasalam. Mali mapya ni maana vijana wa kiume ndio walikuwa kazi yao ile kutembea na vijana wa kiume. Sasa huyu alikuwa akisambaza ule uchafu, kukija wageni akipeleka ripoti, bana, kumeingia mali leo, kumeingia vijana wapya leo nyumbani leo, wanapeleka ripoti. Fakhanatahuma, hawa ni watu ambao kwamba walikuwa chini, kana tahta abdaini min ibadina salihin, walikuwa chini ya waja wetu wema wawili ambao kwamba ni Nuhu na Lut alayhi salatu wasalam. Lakini angalia walivyoyumbisha dawa ya watu kama hawa. Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wasalam, ni wangapi walioamini? Wama amana maahu illa qalil, walioamini hawakuamini isipokuwa ni watu wachache sana. Inasemekana hata ni zaidi sijui watu 80 ama 70, hawakupita hata watu 100 waliomwamini Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wasalam kwa miaka 950, miaka 950 ya da'wa, watu waliomwamini ni watu ambao kwamba hawazidi watu 70 ama 80. Ni kwa sababu gani? Angalia mwanamke, kazi ya mwanamke aliyoifanya chini kwa chini, kazi ambayo kwamba ilikuwa ni ya kuyumbisha dawa ya mumewe ambaye kwamba alikuwa ni Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ni watu ambao kwamba wanawake wakiamua kuharibu wanaharibu, ndugu zangu. Kwa hivyo tuchungane nao. Tuchungane nao haimaanishi kwamba tuwachukie, hatumaanishi hivyo. Lazima tuchunge katika dini yao, tuwahifadhi, washike dini yao. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, fadhfar bidhati dini taribat yadaka. Usipochagua mwenye dini, Mtume anasema utaangamia. Usipochagua mwenye dini utakuwa ni mwenye kufukarika mikono yako hiyo. Kwa hivyo mwanamke mwenye dini ni mtu ambaye kwamba anatakiwa, ndio mtu ambaye kwamba tunatakiwa tuchague katika, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba atakuja kutulelea familia zetu. Kwa hivyo mwanamke mwenye dini au mwanamke ambaye kwamba amekosa dini ni hatari sana katika familia. Ni hatari sana katika familia, kwa sababu huyu ni mtu ambaye kwamba tunatarajia tupate kizazi kutoka kwake yeye. Hatari ambayo kwamba inapatikana kwa mwanamke kama huyu, tudhifu imani al-abna liannaha awwalu madrasa fi hayatihim. Unakuja unamuoa mwanamke, mwanamke kama yule hana dini, hana msimamo katika dini yake, matokeo yake unakuja kuharibu sasa, anakuja kudhoofisha imani ya watoto ambao kwamba watakao kuzaliwa. Utakuja kudhoofisha imani ya watoto ambao kwamba watakao kuzaliwa, kwa sababu tumesema kwamba almar'a madrasatul ula, al-ummu madrasatul ula, mama ndiyo madrasa ya kwanza, ndio shule ya kwanza. Kwa hivyo mama ikiwa hana msimamo, basi familia kama ile itakuwa ama watoto hawatakuwa na imani kamili. Mama kama huyu akiwa hana dini, anakuja kufungua mlango wa fitna kwa kujitolea, kujitoa nje bila ya stara, bila ya tabia ya Kiislamu, anakuwa mbali na mila na menendo ya Kiislamu. Matokeo yake hatutopata kizazi kilichokuwa chema. Kwa hivyo ndugu zangu, tuweni makini sana na wale wanawake ambao kwamba tunakuja kuwaoa. Na hii ni hutuba pekee nitakuja kueleza katika majuma yatakayokuja, kwa nini leo ndoa zetu leo hazidumu, mambo gani ambayo kwamba yanapelekea ndoa zetu hazidumu leo. Ni mada ambayo kwamba itakuja katika majuma yatakayokuja. Moja ni kwa sababu ya nini? Hukupata mwanamke sahihi wa kumuoa. Kwa hivyo mwanamke asiyekuwa na dini ni hatari katika familia, unakuja unaharibu familia yako. Kwa hivyo mwanamke asipokuwa na dini, basi ujue kwamba kila jambo ambalo kwamba unalifanya halitokuwa lenye kufaulu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo ambayo kwamba yanaendelea. Na jambo kubwa Ni kwamba hawa watatusababishia kwenda kupata masuhulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamume, mwanamke yote asiyeswali nyumbani, haya ni masuhulia yako. Lakini mwanamke hana masuhulia juu ya mumewe asipotekeleza ibada ya swala ama ibada nyingine. Mwanamke hatakwenda kuulizwa kwa nini mumewe alikuwa aswali, lakini mwanamume utabeba masuhulia, kwa nini mkeo nyumbani haswali? Na haya ni matatizo makubwa sana. Wewe unajitahidi, unakuja msikitini kuswali mpaka salatul fajri, lakini nyumbani kwako watu wamelala. Sasa hebu fikiria ile nyumba itakuwa katika hali gani? Watoto wako nyumbani, watoto wa kike, mama haswali, mama saa yote wako live kwa TikTok, mama saa yote yako live kwa TikTok na kujiachia wazi, miili wazi, nywele wazi, kifua wazi, na ako live kwa TikTok na amejiremba, amejitia makeup na mambo kadha wa kadha, alafu hana habari na watoto wameswali hawajaswali. Hebu chukulia hii nyumba itakuwa katika hali gani? Hii nyumba ni ya kuendelea ama ni ya kuangamia? Hii nyumba ni ya kuangamia, ndugu yangu. Hakuna chochote ambacho kwamba kitapatikana, na watoto wale watakuwa ni matunda ya yule mama, nao baada wameshakuwa baligh baligh, ndio utakuta watoto wadogo wameharibika. Si kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya uchafu wa wazazi wao, ni kwa sababu ya uchafu kwamba unaendelea nyumbani. Unamwambia mtoto kusali, hajui maana ya kusali. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama kwamba hayaoni nyumbani kwake, yaani nyumbani kwao hamuoni mama kuswali. Kwa hivyo ifike mahali kama wanaume tuwe na misimamo. Leo utakuta talaka, mwanamke anaachwa leo kwa sababu ni mchafu. Au mwanamke amenichokesha bwana, mchafu sana bwana, afadhali aende kwao. Leo mwanamke anaachwa kwa sababu hajui kupika, anapika vitu havieleweki, afadhali aende kwao. Kwa sababu gani? Hajui kupika. Lakini hebu jiulize, ni mwanamke gani leo aliyeachwa kwa sababu hataki kuswali? Ni mwanamke gani leo aliyeachwa kupewa talaka kwa sababu haswali, kwa sababu hajistiri kichwa? Nimechoka, mke wangu naambia kila siku akitoka ajihifadhi, lakini hataki kujihifadhi, nimempa talaka. Ni wangapi leo wanapewa talaka kwa sababu ya kutojihifadhi vichwa wanapotoka na kujiachilia na kujiremba na kufanya mambo kadha wa kadha? Ni wangapi leo? Lakini tunawaacha wake kwa sababu ya makosa machache, makosa madogo ambayo kwamba tunaweza kuwavumilia na tunaweza kuwafundisha pole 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 mpaka wakashika njia. Uchafu ni jambo la kumfundisha mtu ali mwanamke hajui kupika, mletee mtu amfundishe kupika. Mambo madogo kama haya ni mambo ambayo kwamba anaweza kuvumiliwa, lakini mambo mwanamke anatoka bila ya idhini yako, mwanamke anatoka kichwa wazi, mwanamke anatoka na masuruali na manguo za maskin tight. Hapa hakuna kuvumiliwa. Huyu anapewa nasaha, anapewa wazi, unamvumilia, baada ya miezi mitatu minne haone, mpaka anafika mahali, bwana wewe una dini yako na mimi dini yangu, wewe ukiingia peponi, wewe ingia peponi, wala usinishike mkono. Ukiingia peponi usinishike mkono, ingia peke yako peponi. Mwanamke anafika mahali anakwambia maneno kama yale, alafu unakaa naye nyumbani kama mke, alafu unakaa naye nyumbani, anakuja anakuzalia watoto. Hapa kuna familia gani ambayo kwamba tunakuja kuelea? Kwa hivyo mwanamke asiyekuwa na dini ni mwanamke wa hatari sana, lazima tuwe ni wenye kuchungana nao sana. Wanakuja kutuharibia familia zetu. Jambo kubwa ni wale ni kile kizazi ambacho kwamba kitapatikana baadaye kitakuja kuharibika kwa sababu ya mama. Kwa hivyo mwanamke ama mke asiyekuwa na dini ni hatari sana katika kukaa naye. Lakini mwanamke akijipamba na sifa ya dini, Bibi Khadija alikuwa na sifa ya dini. Angalia kizazi chake, mmoja ni Bibi Fatima. Bibi Fatima ni binti ya Bibi Khadija. Angalia ile tarbia aliyolelewa kutoka kwa mama yake. Mwanamke anaona haya Bibi Fatima mpaka yuko katika yani siku zake za mwisho kuondoka duniani analia. Anaulizwa kitu gani? Anasema kwamba mimi ninalia, siku nikifa nitaonekana mwili wangu, bodi yangu itaonekana, na mimi nimejihifadhi kwa miaka mingi sana. Wakati kama ule ilikuwa majeneza, hakuna jeneza kama vile Tunavyofanya leo. Ilikuwa ni mtu anafungua sanda alafu anabeba kama ali katika machera tu vile anapeleka ule maiti unaweza kumuona. Sasa akawa analia, mimi nimejihifadhi siku zote, lakini nikifa mwili wangu utaonekana. Subhanallah, maiti unakufa, lakini analia mwili wangu utaonekana, mimi nimejihifadhi, sitaki hata nikifa nionekane mwili wangu. Ndio akatengenezewa jeneza. Nafisa alikuwa katika watu waliokuja Ethiopia, wakaona majeneza kama haya yetu, wakafunika juu, akatengenezewa, ndio roho yake ikatulia. Angalia mayiti, mtu anakwenda kufa lakini analia. Lakini angalia wetu leo walivyokuwa hawana haya. Mtu anajiweka TikTok, mwili wazi, kifua wazi, wanaume wanamuona, hajajifunika kichwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kutafuta umaarufu wa duniani, kwa sababu ya kipato kidogo cha duniani. Sasa hawa ni watu ambao kwamba waliweza kufanya nini? Walilelewa na mama bora. Leo mtu anakufa, akawa mtu anaenda kufa analia, siku ya kufa ataonekana mwili wake. Kwa sababu ya nini? Ile imani kwamba walikuwa waliofundishwa. Hii ndio hali. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inasemekana kwamba alipokufa Mtume, kwa sababu nyumba yake ni hapo hapo, Mtume alizikwa ndani ya nyumba yake. Alikuwa anaingia nyumbani bila kujifunika. Alipozikwa Saidina Abubakar babake, amezikwa kando ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia ilikuwa akiingia ilikuwa hajifuniki. Alipokufa Saidina Umar akaanza kujifunika. Saidina Umar alipozikwa pia nao hawa ni watu wamezikwa pamoja, Mtume, Abubakar na Umar wamezikwa sehemu moja kwa kufuatana. Umar ni mtu wa mbali, si mtu wake wa karibu, hafai kumwona, ni mtu amekufa. Lakini siku alipozikwa Umar akawa anajifunika akiingia katika nyumba kama ile. Kwa sababu gani? Amezikwa nani? Umar. Umar si mtu wake, si jamaa yake. Watu walivyokuwa wakijihifadhi. Lakini angalia leo wanawake, inasikitisha. Na hawa si watu wa mbali, hawa itakuwa ni binti ya mtu ambapo kwamba ni binti ya mtu, ako na ndugu, ako na baba. Huyu ni mke wa mtu, ana mume. Lakini ni mambo ambayo kwamba tumeachilia. Leo imekuwa sitara hakuna kwa wanawake, hakuna haya kwa wanawake. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake wanakwenda kutuangamiza hawa. Hawa watakwenda kutuangamiza. Tusipochunga tutakwenda kuangamizwa na hawa wanawake ambao kwamba hawana dini katika jamii yetu. Wanawake wema ni wanawake ambao kwamba walikuwa wakifikiria, mtu anatoka, mumewe anatoka, anamwambia ittaqillah wala taakul haram. Unatoka mume wangu, muogope Mwenyezi Mungu, wala usituletee kitu cha haramu hapa. Umepata sawa, hukupata rudi nyumbani. Umepata mume wangu sawa, hukupata, usitulishe chakula cha haramu, rudi nyumbani hivyo hivyo. Tutakaa na njaa, tutaweza kuvumilia na njaa, lakini hatutaweza kuvumilia njaa siku ya Kiyama. Wanawake wema. Lakini angalia mwanamke asiyekuwa na dini hata leo bana, vitu ambavyo kwamba havina maana. Bila iPhone 15 sitaki kuona nyumbani. Usikanyage nyumbani bila iPhone 15. Bila ya buibui fulani ambayo kwamba kuna harusi nisikuone nyumbani jioni. Mwanaume anakwenda anaiba, mwanaume anakwenda anafanya ulaghai kwa sababu mke wake ataka iPhone 15. Mwanamke ataka buibui, ataka kitu fulani, lazima amnunulie vitu ambavyo kwamba havina maana yote, lakini kwa sababu ya kukosa dini. Lakini wale watu wema walikuwa wanamwambia ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu wala usile haramu, utakachokupata ni hiko hiko, utashukuru, na kama hukupata rudi nyumbani, tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika fadhila zake na ataweza kuturuzuku. Hawa ni katika watu wema. Hii ndo hali, hii ndo hali ya wanawake. Angalia nyumba kama hizi ziliweza kufaulu, ziliweza kufaulu nyumba kama hizi. Mwanaume akirudi anaambia kam hafidhta min hadithi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haulizi umekuja na nini, haangalii umekuja na nini, la, umehifadhi hadithi ngapi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoka huko lazima umekutana na Mtume, umehifadhi hadithi ngapi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni katika watu wema ambao kwamba lazima tuwaige. Na wake wetu leo wako watu wake wema, sio kwamba hakuna, wako watu wema, wake wema, wanawake wema waliojihifadhi, waliojua kwenda, waliojua kuhifadhi familia zao. Ukienda nyumbani watoto Mabinti wadogo wadogo wanaswali nyumbani. Ukiona nyumbani mabinti wanashika Qur'ani wanasoma, nyumba inapokuwa ina nuru ala nur. Sasa kizazi kama kile kinainukia, watoto wanainukia katika nini, hali iliyokuwa ya kuridhisha. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mambo ambayo kwamba waliweza kuyaona kwa familia zao. Kwa hivyo mwanamke tuchunge sana kupata mwanamke asiyekuwa na dini, ni mtu ambaye kwamba watakwenda kutuangamiza hata sisi na kutusababishia kuingia katika moto wa Jahannam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.